Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
My people, watu wa 10 bila break kujeni hapa, nataka mjione peke yenu.
Honorable members, ninawashukuru sana. Let us maintain tolerance. My opinion is not your opinion as far as democracy is concerned. It is only the Republic of Kenya, our loved Kenya, nchi ambayo sisi tuna preserve democracy, ambapo mtu anakukosea, mnarudi kwa katiba, mnakaa chini, mnasikizana, unamwambia nafaa kuwa huku, nafaa kuwa huku. Angalia nchi kama South Sudan, Somalia na the rest ziko na shida tupu, lakini pia ninaomba kama bunge la mwananchi sisi pia tukuwe na hiyo heshima. Mr. Speaker, mimi nikirudi kwa hii budget ambayo inaenda kusomwa, ningependa kusema hivi. Watu walikuwa wanauliza nimepeleka wapi picha. Picha itakuwa nitakosoa serikali kama niko na picha pia hapa. Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia Mbadi ya kwamba usipitishe nini, usipeleke hiyo kwa National Assembly hiyo budget ya huu mwaka kama hujaileta hapa. Vile ulijitembeza miguu zako wewe mwenyewe ukakuja hapa bunge la mwananchi tukakuuliza maswali tena, the same same hiyo agenda uibebe uilete hapa. We have our able bunge la mwananchi president, we have all the stakeholders, we have our speaker. Tuichambue hapa kwanza, because it is only this kikao ambao wananchi wanakutana hapa baada ya kazi. Au wengine wako busy, sisi tunaendanga kwa nyumba kuwaambia. Wakitoka hapo wanaingia kwa hizi media, online media, wanaona hey, leo huyu amesemaje, huyu jamaa picha amesemaje, huyu nani amesemaje. So kwa hivyo they learn from us. We are here representing them as far as you present them at the National Assembly. So kwa hivyo Mbadi, wherever you are, wewe kama utashughulika mambo ya kutengeneza ile mikakati ya financial nini budget, leta hapa tuipige msasa na tupatie budget. Sisi hatutafanya vitu za bure. Sisi pia lazima tuangalie mafuta ya kuelekea hapa na pale. Therefore, Mr. Speaker, nikirudi kwa mambo ya nini ya siasa ya kawaida, mambo ya Ruto kumaliza miaka 10 si kitu ambayo tutajirudia rudia. Miaka 10 it is unstoppable. Hiyo hakuna ujanja, hiyo tukubaliane kwamba honorable members, even though my opinion is not your opinion, lakini kubaliana nao. Miaka ni 10 hapa, hakuna ujanja. Let us be fair with this man. Kibaki tumempatia miaka yake 10, ingawaje tulimfinyafinya 2007, lakini baadaye tukamhurumia. Uhuru the same, Maraga akakuja akamfinya, lakini tukasema hapana, hata kama amemfinya wacha tumhurumia, akamaliza. Je, nani William Samoei Ruto si pia tumhurumie bwana, amalize miaka 10 ama namna gani? Nawaomba tafadhali, mmekataa. Haya ni nyinyi mmesema, sio mimi. Kama ni nyinyi mmesema, Ruto amesikia, wamekataa. So kwa hivyo kama amekataa, mimi sina cha kufanya. Mimi kazi yako ni kubeba tu picha yako na hii kufikie, maana sisi tumeenda pale UDA party, chama ambayo ni ya wananchi, na kuna mikora mingi pale wamevuruga sisi. Yuko mwanamke anaitwa Patience anasumbua sisi kama nini. Yuko mtu anaitwa Chemelot, huyo mtu anajua kukaribisha watu. Mr. Speaker, let me continue by saying this way. The President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, I always say that the presidency is a symbol of national unity. Kama hupendi Ruto, heshimu hiyo ofisi. Lakini Ruto pia tunakuambia heshimu vijana. Mimi nikakwambia mimi ni rafiki yako, hakuna siri. Mimi ninavanga picha yako kwa shingo, lakini kwa heshima ya hii suti yangu leo sitaiweka. Leo nakuchambua tu polepole hapa. Ruto, tafadhali angalia vijana, vijana ni wengi. Ukiangalia population ya sahi, 90% of the composition of the population of this nation, that the youth. Na vijana wanalia sana kusema kweli. Mimi nimezunguka Kenya leo, nimekuwa Kayole, nikatoka Kayole nikaenda Mwiki, nikatoka Mwiki nikaenda Githurai, nikatoka Githurai nikaenda Kasarani, Roysambu, nikateremka kule chini Ngomongo, nikatoka Ngomongo nikaenda kule Coach. Soko ya pana nilikuwa naangalia hii watu wanalalamika na Ruto, shida ni nini? Tunaweza kaanga hapa bunge.
La Mwananchi, mimi nikivaa picha ya Ruto, kumbe watu wamekasirika kwa ground. So kwa hivyo Ruto ground ni mbaya. Brother, mimi sitaki kuficha, ground ni mbaya. Brother, ground ni mbaya. Ground ni mbaya brother, mimi nakwambia kweli, ground ni mbaya. Na achana hii mama Ramadhani na wazee, huyu Musalia hakuna kitu atakusaidia. Wewe tangu hakuna kitu atakusaidia. Baba Raila Amolo atakusaidia because ako na chama cha ODM, na ODM unajua ni nini? ODM ni vuguvugu. So kwa hivyo Raila amejiokoa na chama. Huyu endelea kukaa na yeye. Lakini venye umekuja ukakaa na Raila ukasahau vijana bwana. Umejisahau. Na wewe nakumbuka hii Gen Z, vuguvugu ya Gen Z ilikuwa noma. Ilikuwa noma sana. Hata mimi nikakurudia. Nikavaa picha yako nikasema hapana, huyu mtu lazima tumpanguze machozi. Mimi nilikupanguza machozi lakini manze bana ground inachoma. Mimi wacha nikwambie tu kweli brother. Unless wewe kama utakaa chini na hao vijana ufikirie story yao. Lakini kama utaendelea tu wewe unaenda hivi hivi na unaenda na mtaratara, hatutakataa. Kama kwetu Busia unafanya maendeleo, nimeona. Kisumu unafanya maendeleo, nimeona. Western, hata area zingine wamerekebisha. Hata watu wa Mombasa warudishe ile bandari. Lakini kuna vitu zingine hajashughulikia story ya vijana, na vijana ni wengi. So kumaanisha ushuru mingi inatoka kwa vijana. Ukienda kule na Australia watu wanachapa kazi kwa hizo industry ni watu gani? Si ni vijana. Investor akikuja hapa watu hata supply labor ni watu gani? Ni vijana. So kwa hiyo issue ya vijana kaa nayo, usuluhishe. Na mimi sitakudanganya, kama maandishi anakuletea ripoti na hiyo ripoti unaikagua alafu unailenga, ni kubaya brother. Na mimi naambia vijana, it is not too late. Huyu jamaa tumpatie kwa heshima, mimi simgongi. Ingawaje namrekebisha, najua rafiki mzuri ni yule anakuambianga ukweli kuliko au wenye anamdanganya na mzunguka. Itumbi acha kukudanganya, Itumbi akwambia ukweli. Itumbi acha ukora. Hii mambo ya kudanganya president achana nayo, ni kubaya bana. Mimi niko hapa kwa ground na kwa picha hapa kwa ground, kwa nyasi, niko grassroots. Ninaona story ni mbaya sana, kumechemuka. Manze tafadhali shughulikia story ya vijana. Kuna appointment zinaendelea, appointment zinaendelea, hutaki kuweka vijana. Kuna Kenya Railway, kuna jamaa mwingine hapa amekaa kwa hiyo kiti ya MD mpaka amezeeka na nyambia tu kwa hiyo kiti. Ukienda hizo parastato zote unaona hizo ofisi ni wazae. Ukienda kwa hizo box zote za parastato ni wazae. Hao vijana utawaweka wapi? Na wanaendelea pia kuzeeka na wanazaana. So kwa hivyo in future kutakuwa na crisis kubwa sana. Mr. Speaker, mimi kulingana na frustration yenye ninapata kwa chama cha UDA, mimi nitafikiria watu wa bunge tutengeneze chama chetu. Through our able president, bunge la mwananchi, sijui ako wapi. Bunge la mwananchi president, mimi naona tutengeneze chama yetu. Frustration ni mingi huku. As far as nani senior member Nganga ni mwanachama wa ODM, hajatoka. Mimi nakuanga UDA. Kuna wale wengine wanakuanga chama hii, chama ya Jubilee ya nani? Simuko. So kwa hivyo si frustration mnazipitia. Hata sisi, hata mimi ile frustration na mnapitia huko, hata mimi ninapitia kwa UDA. So kwa hivyo Ruto, mimi frustration napitia kwa chama. Na very soon vile kunaenda, hii Kenya haitaki makasiriko. Mimi siwezi shinda nikilialia. Vyama ni mingi. Asante Mr. Speaker.
Thank you, Secretary.
My people, watu wa 10 bila break kujeni hapa, nataka mjione peke yenu.
Mr. President William Samoei Ruto is my neighbor, lakini lazima arudi nyumbani. Sisi hata wenyewe hatufurahii. Nyumbani ni Sugoi, Tapsagoi Ward. Na Rais William Samoei Ruto alienda akaungana na huyu conman anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila is a broker, is a conman. Na rais alifanya makosa sana kuachilia mlima. Watu wa mlima, sisi tuko na nyinyi, kwa sababu tunajua nyinyi mahali mnaoneshanga kidole ni hapo serikali inaenda. Hauwezi niambia kura ya Rift Valley milioni 2 na kura ya Nyanza milioni 2 eti itapitisha rais. Mlima peke yake iko na milioni 5.
Maina.
Hii hesabu yenye mimi naona Faruk na Sudi wanapigia rais ni hesabu wrong. Even president himself very convincing. Akikuita kwa meza hivi, my friend, atakuconvince dakika 2, udhanie huyu ni ndugu ya Yesu, udhanie ni mtu anawapea mwelekeo. Friend, Uhuru Kenyatta alijenga in Uasin Gishu. Hebu aende angalia infrastructures, barabara, tuko mpaka na bypass courtesy of Uhuru Kenyatta. Then mnakuja kutuambia hapa Ruto, Ruto, Ruto amefanya nini?
Hata hajetuambia ile pesa ya Kimwarer na Arror ilienda wapi. Ameingia amenyamaza, ndio hii anaenda China tena kukopa. My friend, let me tell you Kenyans, mnastahili kuwa serious, mwache ukabila. Mimi nimesikia Sudi jana anaongea, anasema eti kura isipotosha watajaza. Yaani Wakenya mmedharauliwa mpaka mnaambiwa tu waziwazi, isipotosha tutajaza. My friend, I want to tell this regime that saa hizi vijana tuko na smartphone, hata hatupigani vita ingine. Tunaenda polling station, tukimaliza tu kuhesabu kura tunapiga picha. We will have our tallying center. This time, my friend, kuiba. Kuiba. Azimio ni nini? Wewe unaongelea Azimio.
Alafu msisahau huyo mwenye anaongea si wa Munyoro, si wa Munyoro anaongea. Ni mtu wenu wa kumi bila break, lakini hataki kusikia mambo ya Kaongo neighbor. News. Aluta, sisi tuko. Now Kenyans are waking up.
Family, nephew wa Babafua, yani mtoto wa Oburu Odinga, another member huyo wa Odinga family, amepata kazi kwa ofisi ya serikali, Office of the President of Kenya. Mwenye ameenda China sahi kuombaomba, amepata kazi pale, courtesy of handshake. Na wewe mfuasi wake sugu uko kwa bunge wananchi unatetea vile Agwambo amefanya sijui ni wewe. Kama si baba usingekuwa na freedom of expression. Baba ndiye ameleta second liberation. Hapana tu si baba, baba ndio baba, mwana, Mungu mtakatifu. Sawa, wewe endelea kumsifu, but Odinga family are continuing to enrich themselves through your efforts, through your fight, through your throwing stones, through your death, through your maiming, damu yenu kumwagika. Ushaona huyo kijana wa Oburu Odinga kwa maandamano? Utawahi muona. Sasa wewe endelea na mambo ya kusifu Raila family. Endelea. Kama unakunywa chang'aa za 10 10 huko, hata huwezi afford beer. Huwezi, wewe ni chang'aa za 10 10 unakunywa huko. Na sigara ya Rosta inanuka vumbi. Huwezi vuta sigara maana, na unatusifia hapa vile Raila ameleta second liberation. Alileta second liberation, uendelee kuteseka. Kebe ya Blue Band.
Oh, Ruto made history. He is the first of a kind, a deputy president or a vice president to ever run a campaign and run and win first round. Eh? Akakuwa president. Oh yes, we will help Ruto make another history. We shall make Ruto a one-term president only. He will be the first one-term president in Kenya. We shall make it happen. Yes, Ruto, we shall make you make another history of being a one-term president. Unajua Ruto hakuna president ama kiongozi amefungua watu akili na haraka kama William Ruto. Hakuna kiongozi amefungua watu macho haraka kama William Ruto. Not in a good way, but in a very bad way. We had to wake up from our slumber very fast. Eh? Kazi ya 20 years ya Kibaki na ya Uhuru imeisha in 3 years time, yote imeporomoka. A nation can be destroyed in one day by a bad man.
Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them now.